Mi nimekutana na wewe leo, kesho unataka niwe rafiki yako. Sio kwamba umeingia chuo lazima uanze kupost leo huko, sijui umeenda kula chakula wapi ama umeenda kupata kahawa wapi ama breakfast ama vipi. But yeah, lazima pia tukubaliane kwamba sio kila kijana ama kila mwanafunzi anapata kama hiyo bahati ya kupata mtu labda wa kumguide, wa kumwambia nini na nini, na pia sio kila kijana anasikiza. Ni kuangalia pia community yangu inapenda vitu gani na nini, but pia hapo lazima uangalie especially kwa watoto wa kike, kwa sababu unakuta ndo ile tena ukipost kapicha kapaja kanaonekana ndo inakuwa na likes nyingi and you are excited to get many likes, lakini pia unajidestroy wewe mwenyewe. So, unajua kuna muda unaweza kuwa una talent kubwa lakini tu hujui kuwasiliana. Hizo skills ndogo ndogo tu, kuwasiliana, kuzungumza na mtu, speaking on the public. We have podcasts and all that, so the industry is still growing, the technology inakuwa kubwa, innovators wanakuwa wengi, vijana, not only in Tanzania but around the globe. Kwa hiyo bado nadhani tuna keki kubwa ya kuexplore, ya kuila kwenye industry nzima ya communication ya digital.
Yeah, ladies and gentlemen, it's another productive day. It's another beautiful day. Call me Ask Boy au unaweza kuniita Francis Gabriel. Na leo nipo na one of the best female media personality, Imani Luvanga kutoka Crown Media. Welcome.
Asante sana. Hiyo first imenishtua. Kuna wanawake wengi sana kwenye media na wanafanya vizuri.
You're doing the best, by the way.
Shukran.
Leo tutazungumzia positive vitu kama unavyofahamu. Sisi always tunazungumzia positive. Nataka madam uniambie na unielezee kuhusiana na pressure iliyopo kwenye mitandao ya kijamii, especially kwa vijana. Vijana wengi sana wanakimbilia kwenye social media, lakini inaonekana kama ni miongoni mwa vyanzo vingi vya kuharibikiwa kwa akili au mental health, afya ya akili. Wewe unaona shida kubwa ni nini na chanzo kubwa kwa vijana ni nini?
Nafikiri kwanza chanzo, sababu kubwa ni ile excitement ya kuwa online. Unajua system yetu ya elimu Tanzania haimruhusu mtoto kumiliki simu akiwa bado mdogo.
Ndio.
Kwa hiyo unajua ile umemaliza form 6 unakuja chuo ndo umepewa simu. Kwa hiyo you want to try everything. Unataka kwenda Instagram, unataka kwenda Facebook, unataka kwenda X, unataka kwenda LinkedIn, unataka kwenda like almost everywhere and unataka kufanya almost kila kitu.
Ndio.
And hakuna prior education ya kwamba kwenye social media jiandae na moja mbili tatu. And ubaya ama uzuri ni kwamba wenye shida kwenye social media ni wachache.
Ndio.
Kwa hiyo tunaona vitu vizuri vingi na watu wengi wanapost positive things kuliko vitu ambavyo labda vigumu wanapitia. Kwa hiyo kwa mtu ambaye labda ndo ana join kwa mara ya kwanza, anaweza kuona kwamba ah, mbona kama nimechelewa ama mbona hivi, then baadaye akija ku understand the formula na yeye tena anataka kutengeneza the same standard. Ndio maana kuna saying nyingi zinasema kwamba we are the happiest generation in pictures but sad behind the cameras. Kwa hiyo hata kama mimi nilikuwa nalia hapa, kisha washa kamera nita smile like nothing is happening. Kwa hiyo tunapata watu wachache sana wenye shuhuda labda ambazo vitu vigumu vinapitia kwao.
Ndio.
Na bahati mbaya what I'm learning siku hizi ni kwamba wenye shida ni kama wanataka kuomba msaada, wanageuka kama content creators. Kwa ili uonekane uko vizuri, you are doing well, lazima uende hoteli kubwa, upige picha nzuri, uende sijui sehemu, ukanunue kinywaji cha shilingi 5,000, ukapiga picha za mwezi mzima na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani tatizo kubwa linaanzia kwenye excitement, kwa sababu vijana wengi wanachelewa kumiliki simu kubwa mapema. Kwa hiyo wanavyopata pia wanataka kuona, lakini pia sababu nyingine ni kwamba wengine wanamiliki simu kwa siri. Unajua ndo vile mzazi anakwambia nataka tu niingie Facebook nijiposti, na mama labda hana Facebook, ni ngumu sana kuja kuona, but hatujaandaliwa sana tufanye nini kwenye mitandao, and wengi wanadhani kwenye social media ni sehemu ya kwenda kupumzika.
Nashukuru sana. Kwa ushauri wako wewe unavyoona ni vitu gani muhimu hasa kwa kijana ambaye anatamani kuingia kwenye mitandao ya kijamii au kashaingia kwenye mitandao ya kijamii lakini anapata pressure kubwa sana kutokana na kuangalia wenzake wanavyoflex kwenye social media? Wewe unahisi afanye nini?
Nafikiri tunaweza kuchukua tu formula kama ya shuleni. Tunavyoenda shule, unajua wazazi mara nyingi wanatuambia kwamba utakutana na watu wenye maisha mazuri, wenye maisha magumu kama wewe, wenye maisha ya kawaida and all that. Kwa kuna vitu wanakuwa wanatuandaa tukiwa tunaenda shule.
Kwa nafikiri ni formula the same ambayo unaweza kuitumia kwenye social media, kwamba utakutana na kila aina ya watu.
Ndio.
Ni kama umeenda baharini, kuna wanaoenda kupunga upepo, kuna wanaoenda pale tu kubalizi, kuna wanaoenda, kuna vitu vingi. Kwa hiyo ukienda na hiyo formula itakusaidia. And then tunavyotoka majumbani, wazazi huwa wanatuambia kwamba ukienda huko lazima upime kitu gani unataka kufanya ama kitu gani hutaki kufanya. Na kuna wazazi wanaenda mbali zaidi, kabla mtoto hajatoka anakuwa anamuuliza ungependa kufanya nini, ungependa kuapply course gani. And then kuna wale akina sisi ambao mzazi mwenyewe hajui who you wanna be.
Ndio.
Kwa hiyo unaanza to figure it out everything wewe mwenyewe kwamba nataka nini, sitaki kitu gani. Lakini kwa ambaye atapata bahati labda ya kutazama this video ni kwamba no pressure. Unaweza ukaingia social media leo ukapata followers 10,000 leo leo. Kuna mtu ameingia social media miaka 10 iliyopita bado ana followers 2,000 ama 1,000.
Ndio.
Kwa hiyo inategemea na unataka kuwa nani kwenye social media. Kwa hiyo kabla hujaingia kwenye social media kama kijana, ni lazima ujue kwanza kwa nini niko kwenye mitandao ya kijamii, kwa nini niko kwenye social media. Lakini pili, ujue kwamba nakwenda kufanya nini. Lengo lako la pale, unataka kwenda kujifunza, unataka kwenda kuuza skills, unataka kwenda kufanya biashara ya uwinga wakati bado unasoma chuo, unataka kuwa kama expert, labda unatoa ushauri, and then try to learn first kwa watu ambao wanafanya kitu kama cha kwako ambacho wewe ungetamani labda kufanya, kwa sababu kila kitu kina step. Nitakupa mfano mdogo. Mimi na mdogo wangu wa mwisho ambaye sasa hivi yuko chuo, nadhani kwenye Instagram yake ana post moja na ameshamaliza mwaka wa kwanza, anaenda mwaka wa pili.
Ndio. Ndio.
Why? Maybe amepata bahati ya kuwa na dada ambaye anajua ulimwengu wa kidigitali. So nilikaa naye chini nikamwambia, "Oh, najua you are very excited, you're too excited sasa kuwa na simu, kuingia Snapchat, kwa nini, and I embrace this moment, yeah? But by this time sitamani upost kitu chochote, rather ujifunze. Just go to the social media, explore everything ambacho unataka kuexplore, angalia na nini." And kweli alikuwa excited wakati nampa simu mara ya kwanza, na nimempa simu ya kwanza iPhone 13. Kwa hiyo kwanza ana simu kali, alafu nyumbani internet all the time. Kwa anaweza sometime analala mpaka saa 7, namwacha because najua atazoea. Kwa hiyo unamwangalia hata sim limit. Najua yes, she's excited, anataka kuangalia vitu hivi na hivi, and after all tayari ni mtu mzima. Kwa hiyo namwacha aangalie, afanye nini, kitu chochote nikiangalia ana comment up, labda ata like na nini. And then after a certain period of time, nadhani kama baada ya mwezi mmoja, nikamwambia kitu gani ungependa kufanya? Ah, bado naangalia. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba na yeye ameshaanza kupata picha kwamba ulimwengu wa kidigitali unaonekanaje na nini na vitu kama hivyo, and then she visits my pages all the time na anaangalia pia na watu wengine ambao yeye anadhani labda atawapenda na nini. Kwa mimi mwenyewe naendelea kumwangalia kisirisiri. Kuna likes ambazo zamani nilikuwa naziona kwenye certain pages, saizi sizioni tena. Kwa hiyo na mimi na smile kwamba okay, now ameanza kufigure it out. Kwa hiyo no rush, sio kwamba umeingia chuo lazima uanze kupost leo huko, sijui umeenda kula chakula wapi ama umeenda kupata kahawa wapi ama breakfast ama vipi. But yeah, lazima pia tukubaliane kwamba sio kila kijana ama kila mwanafunzi anapata kama hiyo bahati ya kupata mtu labda wa kumguide, wa kumwambia nini na nini, na pia sio kila kijana anasikiza. Kwa hiyo kuna wengine wanaweza kuona this episode na then akaona kama huyu naye anaongea nini, anaongea ujinga na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima pia uangalie kwamba kitu gani unapenda, kitu gani unataka. Kwa hiyo unapopata simu yako kwa mara ya kwanza, take your time. Sio lazima uanze kupost leo. Figure out yourself, angalia unataka kufanya kitu gani, vitu gani uko interested navyo, search for the relevant pages ambazo na nini. And it's okay kuwa umepewa simu bado hujui unataka kufanya nini, na ndio maana uko nayo ili uweze kujiassess mwenyewe ungependa kufanya vitu gani, and you need that time kuangalia vitu mbalimbali, kujifunza vitu mbalimbali. Ni kama kabla mtu hajaoa ama kuolewa, labda atapitia several dates, wanawake kadhaa ama wanaume kadhaa, anaangalia anaona huyu anifai, it's okay to start again. So hata ni kwenye social media ni sawa, unaweza hata ukasema labda sisi nataka kitu hiki, ukaanza ukaangalia kwani mara ngapi tuna revisit page zetu na tunafuta post like hapa nilikuwa nafikiria nini. Kwa hiyo hizo try and error season ni nzuri na tunatakiwa pia kuziembrace.
And then ukishajua, then utaona things zina flow, utaanza kuwa na content calendar yako, labda nataka kupost content za aina gani, nimeona video hazifai, nataka kuhamia kwenye audio, nimeona audio haifai, nataka kuhamia kwenye graphics, nataka kutumia picha and all that. So it's also all about building your community pia. Unajua watu wanavyokufollow ndo community yako ya social, ya mtandaoni. Kwa hiyo ni kuangalia pia community yangu inapenda vitu gani na nini, but pia hapo lazima uangalie especially kwa watoto wa kike, kwa sababu unakuta ndo ile tena ukipost kapicha kapaja kanaonekana ndo inakuwa na likes nyingi and you are excited to get many likes, lakini pia unajidestroy wewe mwenyewe ama vipi. Kwa hiyo ni lazima kuna vitu vingi vya kuangalia, and sidhani kama kuna formula ya moja kwa moja, kwa sababu mimi ninachosema hapa kuna mwingine anaweza akasikiza akaona it doesn't work for me, na pia labda ana njia nyingine ambayo ni ya tofauti.
Kweli.
Kwa hiyo nafikiri pia it's okay to try and make mistakes, allow yourself to do so, allow yourself to restart again na vitu kama hivyo. Lakini nafikiri kwamba hakuna formula moja ya moja kwa moja. Unaweza kujaribu kushindwa, kujaribu kushindwa mpaka baadaye ukaja kuperfect it, lakini pia lazima ufanye everything with dignity. Usivunje sheria, we mwenyewe usijidhalilishe just because unasema kwamba niko kwenye try and error. Lazima pia uwe na common sense, kufikiria, kuwaza, kupima, kuwa conscious na everything ambacho unakipost ama unakiona.
Asante sana Imani kwa majibu yako. Bullying imekuwa kubwa sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Nataka kufahamu kwa uzoefu wako wewe, umekuwa kwa muda mrefu kidogo kwenye mitandao ya kijamii, ni bullying gani ambayo ishai kukukumba ukajikuta mpaka unakuwa very frustrated, na je, negative comment gani kwako ambayo huwa huzipendi kuzipokea kwenye mitandao ya kijamii?
Ah, unamaanisha bullying?
Yes.
Interesting question. Mimi sijawahi kushtushwa na bullying yoyote kwenye social media kwa sababu kwanza nilianza kujifunza mitandao ya kijamii tangu niko chuo. Kwa kabla sijawa so much active, nilianza kwanza kupata elimu, nadhani nilikuwa chuo mwaka wa pili, yes. Ndo nilianza kujifunza kupitia Zaina Foundation, online gender based violence inaonekanaje na vitu kama hivyo. Kwa sio kwamba siumii, naumia, lakini sio kwamba ni kitu ambacho nikiona nasema hey, kumbe na hiki kipo, kwa sababu tayari nilikuwa najua kwamba kwenye social media kuna watu watakutukana, kuna watu watafanya hivi, kuna watu watakuthreaten, kuna vitu vingi vinavyotokea. Kuna watu labda watakukejeli na vitu kama hivyo, lakini hizo kejeli na vitisho vinakuja kwa style tofauti tofauti. Ni ngumu kuvizoea, kusema kwamba utazoea. Yeah, unakuwa aware kwamba naweza kupata kitu kama hiki. Ni kama kwenye mapenzi, unasema kwamba naweza nikadate na nikaachwa, nikawa heartbroken. Lakini linavyokuja kupigwa lile tukio, the way unaumia ni kama haukujua kama this thing is gonna happen. So nafikiri ni sawa na kwenye bullying ama threats ambazo zinakuwa zinatokea kwenye social media. So kwangu mimi nimetengeneza community. That's what I believe. Wewe ambaye unafanya content ama ambaye uko kwenye spotlight ndo unaamua ubuild community aina gani, na lazima pia ukubaliane na huo mchakato, hiyo process, kwa sababu kuna watu wako online, kazi yao wao ni keyboard warriors, kazi yao wao ni kutukana watu, kutafuta watu kuembarrass na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukianza kuentertain vitu kama hivyo, watu wataona kwamba ah, hii ndo peji ya kuja kumalizia stress zangu. Lakini ukikataa kile kitu mapema tangu kinaanza, hata watu wengine, watu wana observe, wanasoma comments. Ndio maana utaona ukicomment sehemu watu wanakuja, "Hey, umefika mpaka huku," na vitu kama hivyo. Kuna watu kazi yao ni kuangalia tu, kusoma comments. Kwao wanaona kama kabisa wanakusoma tabia yako, huyu hii page is very serious, ha entertain mambo ya dharau, ha entertain kejeli. Yes, anakubaliana na utani, lakini hakubaliani na utani uliovuka mipaka mpaka kuvunjiana heshima. So it takes time also to build a community kama hiyo. Sisemi kwamba utafanikiwa kwa 100%, lakini itapunguza kwa kiasi kikubwa. Hata mimi wakati nimeanza kupata spotlight kubwa, nilikuwa napata hizo na ni mwanamke gani upaki makeup, sijui mara mwembamba, ukafanya surgery, una tako, una nini, those comments. Lakini sometimes nimekuwa nikimuuliza mtu, unapata kwa nini umeamua kunishambulia? Unajua, na wengine jibu analokupa sema, ah, umenijibu, yani sikutegemea kama ningejibiwa na superstar. Kwa baadaye unajua kwamba kabisa sio kila anayefanya bullying anafanya intention. Na kuna wengine anakuwa anafanya bullying lakini hajui kama anafanya bullying. Kwa hiyo nadhani ni muhimu sana kucontrol the community ambayo uko nayo, na Mimi ndo kitu ambacho nakifanya na ninadhani kwangu mimi, kwa mtazamo wangu, kinanisaidia. So kama kuna mtu ataona pia anaweza kuadapt, it's okay, na kama kuna mtu anaona kwake haifanyi kazi, it's okay. Mi nasoma sana comments, najibu comments, na interact. Mtu akiniambia vibaya namwambia, "No, I don't like this, sijapenda," na block mtu ambaye naona kabisa no, it's easy for me to block somebody, to restrict somebody, kwa sababu mimi social media yangu sio sehemu ya kwenda kubarizi, sio sehemu ya kwenda kupunga upepo.
Ndio. Ndio.
It's my workplace.
Ndio.
Kwa hiyo I want it to be decent and formal as much as I can. Sio kwamba sitanii, natania navyoshabikia timu yangu ya Simba, nataniana na watu, but na entertain ule utani ambao hauvuki mipaka, ambao unalinda heshima ya kila mtu. Kwa hiyo na embrace ile interaction ambayo ni ya heshima, ni ya kujenga na vitu kama hivyo. Yeah.
Asante sana. Sasa hivi finalist naweza kusema Sadia amemaliza muda sio mrefu kwenye vyuo vingi sana, na wanaingia mtaani sasa rasmi kupambana na soko la ajira, wanaoenda kujiajiri, wanaoingia kwenye biashara tofauti tofauti na wanaoingia kwenye ajira rasmi au za kujisikiza. Wewe kwa jicho lako la kitaalam, kwa sababu upo kwenye social media lakini pia umekaa mtaani kwa muda mrefu, unamshauri nini yule kijana ambaye ndo kwanza anaingia mtaani kwa sasa, amemaliza chuo? Presha ni kubwa sana kutoka kwa wazazi, kwa familia, amesomeshwa kwa hela kubwa na nyingi. Wewe unamshauri nini kwa kumtuliza presha kwanza na maisha ya mtaani, na utupe pia experience yako wewe kipindi upo chuo na mpaka unamaliza chuo pale kwenye kutafuta ajira na kuingia mtaani? Karibu.
Experience yangu mimi ni ya inaweza ikamdisappoint mtu kwa sababu ni ya tofauti sana.
Ndio.
Mimi nilianza kubuild career yangu tangu niko chuo.
Ndio.
Kwa hiyo nilianza kujitolea pale Mlimani, nimefanya trainings nyingi sana. Nilikuwa nimeshajua nataka kuwa mwandishi wa habari wa aina gani tangu nikiwa chuo. Kwa hiyo sikuwa na babaika na sikuwahi kutembea mtaani kutafuta kazi. Ndio maana nasema inaweza ikamdisappoint mtu ama akasema huyu amekuwa motivation speaker, but this is the reality. Mi nimaliza chuo, mtihani wangu wa kwanza nimaliza Jumanne, nikafanya interview yangu ya kwanza Alhamisi. Ijumaa nikapewa majibu, nikaambiwa Jumamosi niende kwenye orientation, Jumatatu nikaanza intern. So sina experience kubwa ya kupita mtaani kutafuta kazi ama kutembeza CV ama kuomba kazi. Why? Kwa sababu kama nilivyosema nilianza kubuild career yangu tangu nikiwa chuo. Kwa hiyo nilikuwa nimeshajua aina ya mwanahabari ambaye nataka kuwa. Na kutokea hapo sikuwahi kusema kwamba labda kazi iliisha nikarudi tena mtaani kuanza kutafuta kazi. Sikuwahi kupata hiyo experience. Na hata nimesahau mara ya mwisho nimetuma CV lini, kwa sababu kurasa zangu za mitandao ya kijamii ndo CV zangu.
CV yako ndio.
Kwa hiyo napata wakati mgumu kumshauri mtu ambaye anakwenda sasa hivi kutafuta kazi kwa sababu it's not the experience that I went through, honestly. Lakini tu ambacho naweza kusema ni kwamba wapunguze matarajio, expectation, kwa sababu wengi wakimaliza sasa hivi anatamani aanze kazi labda na mshahara wa milioni 2 ama mshahara wa milioni 3, kesho anunue gari na nini. So maisha ni mchakato, and of course nakubaliana na wewe, pressure ya ndugu na aina ya familia zetu, mjomba kameza shoka, bibi ameumwa. Unajua kuna siku ulikuwa unaondoka hapa unaenda chuo, mjomba wako akakupa shilingi 50,000, kwa now you have to pay back. Nakubaliana kabisa kwamba kuna time hiyo pressure ipo, na wanaomaliza vyuo pia wana experience tofauti. Wapo ambao labda watakuwa na experience kama ya kwangu, wapo ambao labda chuoni hawakupata opportunity ya kujitafuta na kujitambua kwamba wanataka kuwa nani. Saizi alivyomaliza ndo anaanza upya. Kwa hiyo wapunguze mategemeo, lakini pia wawe humble, wajifunze. Najua kwamba sisi Gen Z tuna vitu vingi, unajua, na we are very outspoken, tunapenda kutoa maoni yetu, lakini kwenye maofisi mengi hawapendi. Huo ni ukweli. Maofisi mengi hawapendi kwamba ufike pale ndo kijana useme hivyo, wanakuona kama unajikuta namna gani. Kwa hiyo tu mtu awe mtu wa kusikiza zaidi, and not all the time kile unacho observe sio lazima useme. Unajua kuna muda unaweza kuona labda you're so good, kuliko hata yule ambaye anakufanyia interview. Sasa usimuoneshe dharau kwa sababu yeye ndo yuko pale, and amini kwamba any lesson, iwe positive or negative, it's still a lesson. Kwa hiyo embrace that learning moment. Ukipata opportunity, mshukuru Mungu and show, give it all. Onesha potential yako na vitu kama hivyo. Lakini pia kwa wasichana nafikiri kesi ni tofauti kabisa, kwa sababu unaweza kuwa na uwezo ukapata opportunity, bado kuna zile kelele, ah, yule alitembea na bosi ndio maana akapata ile kazi na nini. And pressure kama hiyo ya kwenye jamii, unakuta mtu anakata tamaa, hataki tena hata kufanya kazi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo expect kuna different kind ya pressure ambazo labda nimezitaja hapa na nyingine sijazitaja. Kwa muhimu ni kuwa resilient, kuwa mstahimilivu, kwa sababu kweli changamoto ni nyingi. Labda utegemea mshahara wa milioni, ukakuta unaambiwa hapa bwana, utaanza kwa mshahara wa 500,000. And kubaliana na hiyo humble beginning ya kwamba kuna muda unatakiwa pia ukubali low payment ili ujifunze, lakini uwe na malengo yako. Lakini pia kama unajiamini, una skills, don't sit for less, kwa sababu unajua waajiri na wenyewe wanasema unatoka chuo, tunataka hapa tukupe exposure, tukupe uzoefu, sijui nini na nini, but you know that you are good na una deserve kulipwa.
Ten.
Kwa hiyo mwisho wa siku it's sio tu kulipwa, kulipwa vizuri. Mwisho wa siku ni kwamba lazima ujue mwenyewe, lakini uwe na, tunasema ile labda professional negotiation language, sio kufoka kwamba "Ah, mi unajua niko hapa namzidi hata huyo bosi aliyokaa hapo nini na nini." No, just show your skills, usijilinganishe kama unaweza kufanya zaidi na nini ukaharibu kibarua cha mwingine. Nafikiri kuna vitu vingi ambavyo mtu ambaye anaingia mtaani saizi anatakiwa kujiandaa navyo, lakini nadhani vyote vinaweza kusummariziwa kwa maneno mawili tu kwamba punguza matarajio makubwa, lakini pia be humble na ukubali kwanza kuanzia hiyo kwenye the very humble beginning.
Asante sana, nimependa jinsi ambavyo umeongea ukweli kwamba wewe direct hukuteseka sana.
Yeah, siwezi kudanganya kusema kwamba unajua nilipisha ofisi 8, 10. Hapana, sikuwahi kupitia ile experience.
Sasa kuna kijana sasa hivi yuko chuo, haoni fursa kama wewe kipindi upo chuo. Wewe uliget vipi opportunity? Na hebu tupe somo kidogo kwa sisi vijana sasa hivi tunaweza tukajiconnect vipi na fursa za mtaani, fursa za kwenye mitandao ya kijamii, fursa mbalimbali, ili na sisi tuweze kufanikiwa mapema na tuweze kutengeneza network mapema kabla hata hatujaanza kuteseka sana mtaani. Karibu.
Tricky question kwa sababu siwezi kusema kwamba nafundisha. Kama nilivyosema awali, kilichofanya kazi kwangu kinaweza kisifanye kazi kwa mtu mwingine.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo I'm just sharing my experience. Kwa yule ambaye anaona anaweza kutry njia niliyopita, anaweza akatumia. Lakini kwa yule ambaye anaona no, this doesn't work, wanaweza kuchagua kujifunza pia kutoka kwa watu wengine ambao maybe wana experience inayofana, wapo kwenye career labda ambayo niko nayo mimi na wamepitia experience tofauti na waka make it through. Ndio maana tuko wengi, so they can choose wajifunze kutoka kwa nani ama kutoka kwenye story ya nani. Kwa hiyo sidhani kama ni elimu kwamba niseme na kufundisha fanya hivi and this gonna work. Siwezi kukuguarantee kwa sababu usije ukajaribu ukasema jamani, yule dada alinidanganya, sitamani hata kumuona. So ambacho naweza kusema ni kwamba fursa zipo all the time. Ndio maana wanasema hata maofisini wakikwambia saa hizi we are not hiring, hawajasema kwamba hatuna kazi, wamesema we are not hiring now at this time.
Ndiyo.
Hawajasema kwamba unajua nafasi zimejaa, because kila watu wanakuwa na bunifu tofauti na innovation tofauti na wana solve different challenges in different ways.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo kwanza inategemea unasoma kozi gani. And kuna fursa nyingi sana mtu ukiwa chuoni, kuna hizi seminars, workshops na nini. Go out there, that's where you meet people. Unakutana na watu, unatengeneza network, and kama nilivyosema kuna ile grace period ambayo unasema maybe now nitakuwa nakwenda kwenye kila mahali. Mimi sikujua tu kwamba nataka kuwa mwandishi wa habari za kidigitali ama teknolojia tu siku ya kwanza nilivyofika chuo. It took me a year fanya kila habari. Nimefanya almost every story, lakini nikawa naangalia kitu gani ambacho nadhani nakipenda zaidi.
Ndiyo.
Kwa hiyo hata wanaosoma kozi nyingine wanaweza kuangalia hivyo. Sijui formation zinakuwaje, lakini hata kama unasoma uhasibu kuna ma workshop mengi tu ya accountant, sijui unasoma mambo ya HR, kuna ma workshop mengi. And pia what kind of challenge unataka kuisolve kwenye jamii. I think it's a very good question kulijibu mapema wakati ukiwa chuoni, and then ndo itakusaidia kuanza kujua ni opportunity gani zina align na mimi ama ambazo nadhani kwamba zinapenda, and give yourself the time frame. Ile muda wa kusema kwamba unajaribu kila kitu, jipe muda kama ni miezi 6 ama mwaka mzima ama mwaka mmoja na nusu, na baada ya hapo kweli uwe mwaminifu kwa wewe mwenyewe, kwa sababu ukweli na uwazi unaanza na wewe mwenyewe.
Kweli.
Kujiambia kwamba hiki kitu nadhani nakipenda lakini siwezi kufanya, I need more time. Hiki kitu naweza kukifanya and I can put my effort here. Naweza nikawekeza hata pesa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kubali pia kuna ule muda wa kutumika ili ujifunze. Kwa hiyo kuna muda pia ambao unaweza kufanya kazi nyingi sana za bure. Kuna muda unaweza ukalipwa kidogo. Kuna muda ukikaa unasema, hey, hivi ile kazi nilipwa 50,000, mpaka the same job sasa hivi unafanya labda unalipwa 500,000 ama 1,000,000. Na inabidi ukubali kwamba by that time nilikuwa nikijifunza. Kwa hiyo kujiattach na fursa ambazo unadhani kwamba ni relevant na wewe, lakini pia kuwa open minded kujifunza all the time. Lakini pia kusikiliza na kujifunza soft skills. Kwa mfano communication skills. Unajua kuna muda unaweza kuwa una talent kubwa lakini tu hujui kuwasiliana. Hizo skills ndogo ndogo tu, kuwasiliana, kuzungumza na mtu, speaking on the public, vitu kama hivyo, one on one na vitu kama hivyo.
Kabisa.
Kwa hiyo lakini pia kuchagua the right cycle.
Ndio.
Kwa sababu kubuild career ukiwa chuo it's really challenging, nisiwadanganye. Kuna vitu vingi unatakiwa kusacrifice. Wenzako wanaenda club, wana party, labda unaendelea kujifunza na vitu vingine. So ni sio kitu rahisi, kinahitaji dedication na kumwomba Mungu pia. Na kama nilivyosema, sio kila kitu kitawaka kama mimi ambavyo nimesema, lakini you can try several means. Najua kwenye episode zenu mnakuwa mnakutanisha watu wengi, kwa hiyo unaweza kunisikiza mimi, ukamsikiliza Minali, ukamsikiliza mtu mwingine, ukamsikiliza mtu wa career nyingine, ukachukua kidogo kidogo kila mahali. Ya sio lazima uwe na role model mmoja ama mtu unayemtazama mmoja, na sio lazima kuwa na role model, lakini unaweza kuwa kama unajifunza kutoka kwa watu wengi, kwa huyu unadonoa hiki, kwa huyu unadonoa hiki.
Sahihi.
Nadhani mimi ndo njia ambayo kwangu ilikuwa rahisi. Nilikuwa nikiangalia mtu naangalia, huyu mwandishi wa habari anafanya vizuri sana. Na nilikuwa siangalii tu waandishi wa habari maarufu tu, wengine hata hawakuwa maarufu. Nikiangalia najua kwa huyu ningependa kujifunza kitu fulani, kwa huyu ningependa kujifunza kitu fulani. Kuna wengine nilikuwa najifunza kutoka kwao na hata sijawahi kuwaona mpaka leo. Kuna wengine nilibahatika kuonana nao mapema, kuna wengine nimebahatika kuonana nao nikiwa nimemaliza kabisa. Kwa mfano Salim, nimeonana naye wakati tu nimetoka kuanza chuo, nadhani kwa mwaka 2022, and I was so happy kwa sababu nilikutana naye Uingereza and I was like, hey, nimekutana naye kwenye sehemu ambayo I got inspired na vitu kama hivyo, and tukaja tukafanya kazi pamoja. So naweza kusema kwamba ni bahati. So it cannot work that way kila mahali. Usikute kuna mtu kwa ananiangalia napenda anavyofanya kazi Imani na mpaka nikafa hatujaonana.
Ndio.
Lakini tu akawa anaangalia kwenye social media anajifunza. Kwa hiyo lazima pia uwe keen kwenye kuangalia unajifunza kwa nani, unajifunza kitu gani, na usijifungie, be open, kwa sababu pia kujifunza hakuishi. Mimi naweza nikawa nimefanya digital and tech labda sasa hivi ni mwaka wa 7, baada ya miaka 10 nikasema I want to try something else. Kwa it's also allowed, it's okay to restart, kuangalia, kukaa, kufikiria kweli bado napenda kufanya hiki kitu ama sio. Na muda unatofautiana na kila mtu. Kuna wengine ni very easy to learn, anaona nimeshafanya hiki kitu miaka 2, nafikiri nataka kufanya kitu kingine na vitu kama hivyo.
Asante. Upo kwenye media. Nataka uniambie baada ya miaka 10 mbele, Mungu akitujalia uhai, unaiona wapi social media Tanzania na unaiona wapi pia media kiujumla Tanzania? Nazungumzia hizi mainstream media, lakini pia na market ya social media.
Ni ngumu sana kutabiri utaiona wapi media ama digital space kwa sababu inabadilika kila siku na innovations zinakuja kila siku.
Miaka 3 iliyopita ama 4, ukimuuliza mtu unaona wapi industry ya media, alikuwa anakuambia naona ikikua sana, lakini sasa hizi zimekuja social media, zimekuja AI na vitu kama hivyo. The only thing ambacho nina uhakika, sidhani kama radio na TV zitakufa. Sidhani.
Yeah, stop.
Lakini tu zitabadilika. Hiyo means kwamba sasa hivi hatukuwaza kwamba labda Crown ndo ukuwe na Instagram, uwe na Facebook, like you have to expand your reach and all that. Kwa hiyo kitu ambacho tu nina uhakika kwamba this mainstream media haziwezi kufa, kwa sababu kweli watu bado wanataka taarifa and all that, lakini tu sisi wanahabari naweza kusema kwamba kuna namna tumekuwa wavivu, especially kwenye dissemination na kuwa dissemination and information na kuwa creative, kwa sababu sasa hivi ukisema zamani rais ameteua mtu, it was a big news, but now naweza tu kwenda kwenye page ya Ikulu mawasiliano nikaangalia nikaiona hiyo taarifa. So how do journalists go extra miles to make that story a news, you know? Kwenda sasa kumchambua huyu mtu aliyeteuliwa, labda amefanya kazi wapi, amehudumu wapi na wapi, ameshawahi kuwa na kashfa yoyote, the background, nani anakuja kuleta kitu gani labda kwenye sekta ambayo ameteuliwa, how do we see that and all that. So I feel like hapo hiyo creative na kuwa na driving force ya kuleta something unique, ndo hapo tumekwama. Lakini kama tukiwa open minded, tukawa creative on how also to kutafuna hii keki ya journalism, we still have a very big chance ya kufanya stories. Mi ukiniuliza, labda ungeniuliza 3 years back, sikudhani kama ningeweza kuwa sasa hivi nakuja nafanya hizi short form contents, nafanya content creation, kuwa more professional, I entertain, I educate, I inform at the same time. So probably miaka mingine ijayo tutakuja kuona vitu vingine. Now we have podcasts and all that. So the industry is still growing, the technology inakuwa kubwa, innovators wanakuwa wengi, vijana, not only in Tanzania but around the globe. Kwa hiyo bado nadhani tuna keki kubwa ya kuexplore, ya kuila kwenye industry nzima ya communication, ya digital, ya journalism, but it's us. Yeah.
Wewe nimekufuatilia kwa muda mrefu sana, uko very professional kwenye kazi yako, hongera sana kwa hilo. Siri ni nini? Na kuna misingi yako huwa mara nyingi unaiaminia sana, na ni mtu fulani hivyo wa misimamo yako, au hutaki kuimbishwa na mtu yoyote. Tupo the inspiration ambayo inakufanya wewe Imani kila siku unakuwa more professional, utetereki, na unasimama kwenye ethics za journalism.
Mi napenda ninachokifanya and I think that's the biggest secret. Lakini kitu kingine, nilipata the very right mentors nikiwa bado mdogo, and the mentors that I got ni mentors ambao walikuwa na experience, na kilichonisaidia sikupata mentors majina, nilipata mentors ambao nilikuwa najua nataka wanisaidie kwenye kitu gani.
Ndio.
Changamoto kubwa ya sisi vijana wengi tunaojibuild kwenye career, naweza nikaja nikasema, "Can you be my mentor?" Halafu ukaniuliza nataka nikusaidie nini, naanza kuambia, kwani wewe unavyoniona unadhani naweza kufanya nini? Sidhani kama kuna mentor atakusaidia hivi. So mimi nilikuwa najua what I want and I knew who I want kwenye every matter. So nilikuwa najua kwenye my leadership journey, maybe nilikuwa namhitaji by that time mtu kama Upendo Jaka. Sidhani kama hata watu wanamfahamu, but she's my very very good mentor. And nimeomba ushauri sana kwa Samia Wami wakati nikiwa manager Kings FM. Nilikuwa naongea naye sana, tuna share experience, nazungumza naye. And then mama yangu Dorothy Mwanyika, and yeye alikuwa na experience kubwa, amefanya kazi Vodacom for so many years, na nilikuwa nikitaka kitu naenda exactly namwambia nataka unisaidie, napitia changamoto moja mbili tatu, and then akiniuliza, "What do you think?" nilikuwa na majibu, yani naweza kujieleza. So I got people who allowed me to be free to them, ambao walinipa very safe space. And mimi mwenyewe pia nilikuwa composed kwa sababu najua exactly nini nataka. So I was very straight to the point kwamba nataka kitu fulani, sitaki kitu fulani. Ukija kwenye upande wa digital, I was seeking advice kwa mtu kama Asha Abinallah, mpaka naanzisha my podcast na Asha Abinallah amenyoka nakwambia, "Imani, this is right, this is not," na vitu kama hivyo. And then Nilikuwa pia najifunza kutoka kwa watu mbalimbali. Unajua working now what smart pia kama kina Maxence Melo, inakupa we mwenyewe tu unajishape, automatic.
Ndio. Eh, ndio.
So yeah, coming here working with people like Salim, unakuwa unajifunza kutoka kwao pia unajishape, lakini pia lazima wewe mwenyewe pia uwe na msimamo wako, because unaweza kukutana na watu right, lakini na wao wana ambitions zao, they are passionate about their things. So lazima ujue kwamba mimi kutoka kwa huyu mtu nataka kujifunza kitu gani ama nahitaji ushauri gani, na uzungumze nao like hivyo very professional. So nafikiri hiyo misingi pia ilinijenga, and then starting working with the international organization wakati bado pia nikiwa katika on my early career stage ilinishape pia kwamba kujua what nataka, kitu gani sitaki and all that, and just be free to stand for myself. Sikuwahi kusubiri nani anisemee because mimi ndo nasema nataka kitu gani. So naweza kuwa kitu naweza kukifanya, lakini nikasema kwamba no, yes, I can do this, lakini nadhani at this moment siwezi kukifanya, labda mngechagua mtu mwingine. Kwa mimi nikikubali kazi nakuwa kweli I'm sure kwamba nataka kufanya hii kazi na nitaifanya vizuri, and I make sure kwamba kuna impact itakuwepo. Na kama nikiona kuna kitu siwezi, nasema kabisa no, nafikiri hiki kitu siwezi and all that. And yeah, shout out to my boyfriend, of course. I had a very supportive man until now.
Ndio. Shout out to him.
So alikuwa akinisaidia, yes, like vitu vingi, and yeye ana busara kuliko mimi, kwa hiyo mimi naongea all the time. Lakini yeye atasema kwenye hapa nafikiri labda ungefanya hivi, ungefanya hivi na vitu. Unajua sometimes you don't need mtu labda ambaye atakupa pesa, ni mtu tu ambaye atakwambia, "Unajua you can do this. Fanya hivi, fanya vile, nafikiri kwa hapa ungeenda hivi, ungeenda hivi." So pia ilikuwa not ilikuwa, it's still helping me very much. Hata sasa hivi nikipata mkanganyiko, no, nimepata this work, how do I price it? Ataangalia, ataniambia, "Ah, hapa nadhani labda ungesema kiasi fulani," vitu kama hivyo. So nadhani ile pia iliniweka kwenye a very good state ya mental health. Sikuwa nawaza stress nyingi za mahusiano labda. Yeah.
Ndio. Hongera sana kwake.
Asante.
Kitu kingine umezungumzia kuhusiana na mental health. Mental health is a very very endemic problem especially kwenye dunia ya sasa. Unazungumziaje kuhusiana na afya ya akili kwa vijana na mwamko wa watu especially katika nafasi ambazo zinatakiwa to play part kama taasisi za dini, taasisi za serikali, watu husika? Huo mwamko unauzungumziaje kupambania kuhusiana na hili janga la afya ya akili?
Nafikiri hiyo topic ni pana sana ya mental health na it's everywhere, makazini, mashuleni, kwenye social media and all that. So na sio ugonjwa wa wazungu. Unajua watu wanasema kwamba unajua ukizungumzia mambo ya stress, sijui msongo wa mawazo ni magonjwa ya kizungu. No, kila mtu anaweza akapitia ishu ya afya ya akili, lakini nadhani watu wengi pia wanazungumzia kwamba taasisi zifanye nini, makazini watu wafanye nini, waweke labda the safe space na nini. Ukienda kwa wenzetu kwenye nchi ambazo zimeendelea, kuna mpaka vyumba vya kwenda kulia, like you just go and brat there, ukapiga kelele hivyo. Lakini kwa hapa nyumbani nafikiri bado ni elimu ambayo haijaenea kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo nafikiri pia usalama wa afya yako ya akili unaanza na wewe. Usibebe mizigo ambayo haikuhusu.
Ndio.
Yeah, it's very good to work hard to kuendelea na nini, lakini usibebe mizigo ambayo pia haikuhusu. Unajua kuna wale watu yani they want to do everything, they want to be everywhere.
Ndio.
That's where tatizo la afya ya akili linaanzia. Watu wanaanza kukuona mbona huyu kama chizi. Just focus, just be you. But also I think kwenye social media it's okay to take a break. Umeona kwamba mambo yamenizidia, the pressure is too high, you can take a break hata kama ni 2 weeks, a month, kureflect, to feel yourself. Mi naona baadhi ya watu wanasema, anatangaza kabisa kwenye social media, I'm taking a break labda kwa miezi 2 au miezi 3, anataka kujirudi, kujiona mwenyewe, kufeel kwamba kweli ni binadamu. Kwa hiyo nadhani Ili hiki kitu kieleweke, tunatakiwa kuanza na personal initiative ya kujali afya zetu za akili wenyewe.
Ndio, sahihi.
Na pia makazini, mtu staff anavyoomba kazi, anavyoomba ruhusa apewe, kwa sababu ndo hiyo unashangaa mtu anajibu vibaya, watu wanapokea vibaya wageni kwa sababu ana stress.
Kweli kweli.
So sisi wenyewe lazima tuipe priority afya ya akili, and then it's very okay pia, kwa sababu sio kama mataifa mengine ambao wanasema kwamba kuna kitengo kabisa mahususi kwa ajili ya mental health and all that. Lakini naelewa pia kuna mambo ya budgeting, labda taasisi nyingi ndo zinaanza na nini. Sio lazima kuweka hivyo vitengo, lakini at least hata mabosi pia wajali afya za wafanyakazi wao, because if they are mentally stable wanaweza kufanya kazi nzuri na kuleta matokeo. So staff wanavyokuwa na issue na concern, nadhani ofisi zinatakiwa kuwa mstari wa mbele, kwa sababu nadhani tuna spend muda mwingi makazini kuliko hata majumbani. Kwa hiyo kazini ni familia yako pia, so lazima ukiacha twende beyond professionalism like hivyo, and then kuto kuforce vitu, unajua ile mi nimekutana na wewe leo, kesho unataka niwe rafiki yako, it doesn't make any sense.
Usilazimishe.
Na nafikiri pia ni vizuri kukubaliana na ukweli. Sijui niseme ni Watanzania ama Waafrika tunapenda kweli kufikiana, "Ah, unajua wewe ni rafiki yangu, sijui nini na nini na vitu kama hivyo." No, japo kweli ukisema ukweli unaonekana kama uko rude kwamba no, nafikiri wewe sio rafiki yangu, ni mfanyakazi mwenzangu, ama wewe sio rafiki yangu, ni mwanafunzi mwenzangu, tunasoma tumejuana tu hapa chuo na nini.
Ndio.
Sasa mtu anataka kwamba mmekutana leo mseme
Ndio siku hiyo hiyo mwanzo urafiki hapo.
au kesho, unajua ehe, mbona umeninyima kadi yako ya mwaliko wa birthday? And
Anaona watu wengine wamepewa alafu
yeah, so nafikiri pia ni vizuri kukubaliana na ukweli na tujue nafasi zetu makazini na kwenye maisha ya watu. Yani tusijipe umuhimu sana, kwa sababu kazini hata okay, let's say ukifa leo wataomboleza, kesho wameshapata mbadala wako, ama umeacha kazi mtu mwingine anakuja. So it's just being us na kuprioritize afya zetu za akili na kujua how tunazilinda. And ukiwa na stress ujue wengine wanafuata ushauri labda kwa mapsychologist. Wengine wana take break, wengine wangependa kukaa peke yao, wengine wangependa kukaa labda na watu ambao wanawapenda waongee. Kwa kila mtu pia inategemea na yeye level yake ya kuhandle stress, anapenda kufanya vitu gani. So ukijua, yeah, do the necessary kitu ambacho unatakiwa kufanya, and then I think tunaweza kuwa sawa.
Sahi, kwa kumalizia, umeexplore sana nchi mbalimbali, umesafiri sana nchi za nje, umeenda China, I think, Ufaransa, Uingereza. Tupe experience ya maisha ya kule na tofauti na maisha ya huku mtaani, lakini pia lifestyle ya vijana. Umejifunza nini kule ulivyoenda na unahisi una ushauri gani kwa vijana kuna matumizi ya muda na ku create opportunity kwa kule nchi mbalimbali ulizosafiri na ukicompare na Tanzania?
Umesema kitu kizuri kuhusu muda. Wenzetu wanathamini sana muda. Kwa hiyo ukisema tukutane saa 3, kweli hiyo saa 3. Sasa nyumbani saa 3 ndo niko kwenye foleni, Bolt amechelewa. Kwa hiyo wenzetu hawapendi mambo ya excuse. Na kama una excuse lazima useme haraka mapema. And I think that's the culture ambayo mimi nimejifunza na nimeichukua kwa kiwango kikubwa. Hata kwenye my leadership journey, nikimpa mtu kazi halafu akasubiri mpaka nimuulize ndo anipe sababu kwa nini aliikwamisha, that reason doesn't make sense to me. Kwa hiyo kwenye matumizi ya muda, lakini pia kuacha watu yani kupewa nafasi sawa, haijalishi we ni kijana, ni senior, ni junior, unasikilizwa, unapewa nafasi ya kutoa mawazo yako, ushauri wako and all that, na watu wanakupa value. Lakini kuna ofisi nyingi tu hapa nyumbani, kisha, "Ah, kwanza yule mdogo ndo ametoka chuo," na vitu kama hivyo. So nadhani kwamba ni kuheshimiana ile na kupeana equal opportunity. Wenzetu haziko tu kwenye makaratasi, wanafanya inavyotakiwa, lakini heshima maofisini, yani ukifika tu pale ofisini utakutana na bango we are against any sexual violence and everything. Lakini sasa ukiwa nyumbani hapa maofisini, hata mtu akikushika hivi Akasema, "Kwa nini umenishika? Huyu vipi? Hayuko social huyu, anapenda kujitenga, sijui nini na nini," lakini tu ni kwa sababu hauko comfortable na vitu kama hivyo. Lakini kingine ambacho nimejifunza ni budgeting. Hao wenzetu wana value mpaka senti, lakini mimi sisi hapa unasema naenda, hey, it's a very hard skill ambayo nimejifunza kwa ugumu sana kusema kweli, budgeting. Naweza nikasema naenda shopping labda nina 100,000, nikafika nikatumia 200,000. Lakini wenzetu wanaishi kwenye mifumo mizuri na wanapanga ratiba zao vizuri. Lakini kingine ambacho nimependa ni namna ambavyo watoto wanalelewa. Mtoto anaanza kupewa nafasi ya kujieleza akiwa mdogo, anasikilizwa, anajenga hoja. Ndio maana hata wakiwa watu wazima wanakuja kuwa ni viongozi ambao hata akisimama jukwaani kuomba kura, you see the reason why I should vote for this person. Kwa hiyo nafikiri kwa kifupi naweza kusema hizo ndo skills ambazo mi nimeona kwamba ni za muhimu. Sisi hapa mtoto akitaka kuongea ataambiwa nyamaza. Yani hakuna ule uhuru wa kusema kwamba, ama ukienda kwa mtu mzima, "Kwa nini unaongea hivi?" Anakatazwa. Kwao wenzetu wanamwacha mtoto afanye kosa then wamwambie. Yaani anaweza kumuona hata pale ndo anapasua kitu anafanya, anamwacha, then atamwita, atamwambia, "Hapa umekosea, kesho usifanye hivi na hivi hivyo." Na wanapenda reasoning, kwa nini unanikataza kufanya kitu hiki and all that. Lakini sisi hapa mzazi anamwambia, "Toka hapo mshenzi," hauna hata na kwa nini na nini. Kwao tunatengenezewa mazingira ya uoga sana, ndio maana tukiona watu wachache wenye confidence unaanza kujiuliza imekuwaje umekuwa na this confidence, imekuwaje unaweza kujibu hivi, kukuwa outstanding. Kwa hiyo sisi kwetu sana mtu akiwa outstanding ni kama anakuwa threat tena. Kwa hiyo na nadhani ni changamoto kwa kiasi kikubwa, especially kwenye career development, kwa sababu mtu hata akiitwa na bosi anatetemeka, bosi kaniita nini na nini, na usikute hata bosi tu anataka kumpongeza, hata ile pongezi anapokea huko anatetemeka, kwa sababu tunadhani kila muda ukiitwa ni unaenda kujieleza ama kusemwa ama vitu kama hivyo.
Anatetemeka. Hivi ni nchi gani kati ya ulizotembelea unatamani kurudi kila siku hata kesho?
Mi napenda nyumbani. Nimeenda nchi nyingi lakini bado naipenda Tanzania.
Aya, ndiyo Tanzania unaipenda, lakini katika nchi tofauti tofauti ulizoenda, ni nchi gani ambao umetamani sana mazingira yake na miundombinu yake, atmosphere yake?
Nafikiri kama kwa nchi za Ulaya hakuna tofauti kubwa za kimiundombinu. Kwa mfano kama ni usafiri wa umma, labda utakuta kama ni trains, trams ziko tu sawa, sio sawa kabisa, zinafanana lakini zinaendana. Kwa hiyo ni mifumo ambao unajua kabisa ukienda utakutana na usafiri labda wa treni, labda mabasi, labda pikipiki zile za kuskani ama baiskeli hivyo. So ni culture tu labda inatofautiana. Kwa mfano Denmark unakuta baiskeli labda ni sana kuliko nchi nyingine zozote za Ulaya. And siwezi kusema kabisa kwamba specific labda ningependa kwenda nchi, mimi napenda kusafiri and nchi yoyote nikiambiwa rudi narudi, so I'm just okay. Yeah.
Nimependa sana jinsi ulivyokuwa royal. Kuna siku nishakuona sehemu ulisema kwamba ulishakupitaga JKT, right?
Yeah.
Tupe experience kipindi kile upo JKT, ya, nini kilikufunza na pia experience pia ya maisha ya chuo, tukio gani huwezi kulisahau kipindi uko chuo, baya na zuri?
Mi nilienjoy sana maisha yangu ya jeshi kwa sababu kwanza nilikuwa mdogo mdogo, jeshini wanaita cheichei, halafu nilikuwa very active.
Ndio.
So na kingine nilikuwa nafanya sarakasi.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye zile shows sijui za sarakasi nini, nadhani nilikuwa kama msichana peke yangu ama tulikuwa wawili ambao tunafanya, and then wakanichagua nikawa ST wa kombania yetu kama kiongozi. So I had fun kusema kweli jeshini, and then nilikuwa napenda tukianza kukimbia kuimba zile chenja, mimi ndo nilikuwa naimbisha. Au tukikaa kwenye kombania mimi ndo naimbisha chenja. Kwa hiyo nilikuwa na enjoy na maisha ya jeshi kwa kweli yamenifunza nidhamu kwa kiasi kikubwa. I took that experience in a very positive way. Sikujiandaa kwenda kuteseka, yani sikutengeneza akili yangu kwamba naenda nitateseka, nitafanyaje. So I was just yet to see what is gonna happen, and then nikasema tu nataka kuenjoy hiyo experience, and nilienjoy sana, nilitengeneza marafiki wengi pale Kanembwa.
Hizo kukimbia, kufanyaje kwenye kazi and all that. Na nilikuwa, kwa sababu nilikuwa na advantage kwamba nilikuwa ST, nikiona nimechoka nadanganya tu, "Ay jamani, maafande wangu kama wananisikia, but yeah, nina wagonjwa, naenda hospitali." Kwa hiyo naweza tu nikaenda hospitali, nikakaa, nikasubiri watu wamerudi, nikarudi kwenye gathering ya kombania. So the biggest thing ambayo nilijifunza jeshini kusema kweli ni discipline na time management. Ilinifunza kitu kikubwa. And kuja chuo, mi pia maisha ya chuo yote nimeenjoy kwa sababu nilikuwa nafanya kitu ambacho nakipenda. So sikuona ugumu sana wa maisha. The experience that I remember, tulikuwa mimi na rafiki zangu, tulikuwa sita saba, tulianzisha kama vituzo fulani hivi chuo.
Vituzo vya nini?
Tulikuwa tu tunapeana wenyewe chuoni, sijui nini hivyo, kwa tulikuwa tunaenda Koko kule, tukawa na ka event ketu kanaitwa Mihogo Festival. Nakumbuka hata Clouds walivyoanzisha Mihogo Festival and we were like, "Hey, jamani, hili jina tungesajili ama tungepata hela." So tulikuwa tunaenda tunafanya hiyo event and then kuna kipindi ilipataga kamushkeli fulani, so almanusura wenzetu kama wawili wafukuzwe shule. So it was bad experience, but yeah, what ambacho nakifurahia ni kwamba bado tumeshikamana na rafiki zangu mpaka leo and we are doing good. Lakini bahati mbaya sana mmoja wetu amefariki nadhani miezi 2 iliyopita, so yeah, Mungu amlaze mahali pema peponi.
Rest in peace.
Lakini mi nimeenjoy maisha yangu ya chuo na nimeyafurahia kwa sababu nilisoma kitu ambacho nakipenda na nilikuwa nafanya kitu ambacho nakipenda. And of course nilianza kupata pesa nikiwa bado chuo, so hiyo ilikuwa bado motivation. Hazikuwa pesa nyingi vile, but yeah, I was like, "Hey, kumbe I can make money kwenye hii industry." Yes.
Sasa nafanya kazi na Salim Kikeke, bingwa kabisa katika ya utangazaji na uandishi wa habari. Tupe experience yako kufanya kazi na Salim Kikeke, lakini pia upo karibu, pia upo kwenye taasisi ya Alikiba, moja kati ya wasanii bora kabisa wa muda wote nchini Tanzania. Tupe pia experience yako kukaa karibu na King Kiba, umemfahamu vipi, mshakutana na umezungumza nini pia?
Okay. Mimi nafurahia kufanya kazi na wote wawili and Salimu wakati anatoka Kasri anakuja Hello Crown, mi ni moja ya watu ambao I was like okay, lakini niliumia because we had that chemistry, sisi wote tuko fun and nilikuwa nikienjoy. But the biggest thing ambayo nimejifunza kutoka kwa Salimu is the humbleness and discipline. Salimu is a very big fish kwenye industry, lakini anatusikiza.
Very true.
Yani ukimwambia, "Ah, chifu, hapa hivi na hivi bwana," yani ametufanya kwamba kuna muda unaweza ukajisahau ukaona kama mwenzio hivi, eh? Yani anakutengenezea ile mazingira ya kwamba unakuwa free, lakini anatupa opportunity ya kujaribu, kujifunza. So for me haikuwa surprise kwa sababu nimeshafanya kazi na international organizations na bado nafanya nazo kama Deutsche Welle, and nilivyoona hiyo kitu kwake sikuona surprise kwa sababu nilitegemea kitu kama hicho, lakini nisingekiona ndo ningekuwa surprised na ningekuwa disappointed. And yeah, that's, unajua mtu akikupa sikio, anakupa kitu hiki, jaribu, fanya hivi, anakusikiza unafikiria nini na vitu kama hivyo. So the fun fact, watu wanadhani wengi labda kwa kuwa tuko hapa Crown, labda muda wote tuko na Alikiba, tunakunywa naye chai, tunafanya nini ya. And yes, ni bosi wetu anakuja, lakini sio kwamba all the time kwamba ndo tuna hang out naye na nini hivyo, kwamba tunakutana naye mara nyingi, na kweli tunapata hizo message, "Msalimie Alikiba, unaongea naye," na vitu kama hivyo, yeah, but he's a humble man. Mimi pia nafurahia kufanya naye kazi mara nyingi, hata tukikutana labda kwenye vikao, the way we speak, anakusikiza. Mi napenda kusikilizwa na kusikiliza. Kwa hiyo yeah, anakupa chance, anakusikiza, atakwambia na yeye kitu gani anafikiria, ama atakwambia na ana appreciate expertise ya mtu. Kwa atakwambia, "Ah, hapa nafikiri labda Imani, hebu shauri kwa upande wako, unadhani hapa kitu fulani kingekuwa hivi na vile." Kwa hiyo nafikiri ni watu ambao kwangu mimi nimefurahia kufanya nao kazi all the time na namshukuru Mungu and Naamini pia hata watu wengine ambao wanafanya nao kazi wanafurahia.
It's a fun question hili. Simba na Yanga, wewe ni Wa Simba, ndio najua.
Mi shabiki wa Simba.
Utachomoka eh? Game ya kesho kutwa?
Sijui, siwezi kusema kwamba tutachomoka ama hatutachomoka kwa sababu game za dabi ni game ngumu. Mimi am a Simba fan. Whether tuchomoke ama tusichomoke haitanifanya nihame timu. Bado nitaendelea kuishabikia Simba yangu and all that, na tukishinda tumshukuru Mungu kwa sababu tumekuwa wateja wa watani kwa muda mrefu. So yeah, siwezi kusema kwamba tutashinda ama hatutashinda kwa sababu ni ngumu sana kufanya prediction kwenye game za dabi.
Asante sana. Kitu cha mwisho cha kumalizia, ungependa kuambia vijana na mashabiki zako na watu wanaokutazama sasa hivi, ujumbe wote unaweza kutuachia?
Let's keep pushing na kuangalia mbadala wa opportunity nyingine, ama kama wanaweza kurudi chuo ama makazini ama wapi, but all in all ni kumtegemea Mungu na kumruhusu afanye kile ambacho amekipanga kufanya kwa kila mmoja, kwa sababu mimi naamini kwamba Mungu hakupi unachokitaka ila anakupa unachostahili. So yeah, I rest the case to God. Yeah, asanteni kwa kunifuatilia, kwa kufuatilia kazi zangu, kwa kuwepo kwenye peji yangu, and hata wale mashabiki wa Yanga najua huwa nawakwaza nikiwa nasifia Simba and all that, so but nafurahia the fact that tukija kwenye interest za mpira watu hawatake mambo too personal and all that, so watu wanajua kabisa, ah, we are here, labda aka mambo ya mpira ni kachombezo, but we are here kwa ajili ya kufollow expertise ya Imani and all that. So asanteni sana, the messages, the DMs zinatupa nguvu ya kuendelea kufanya zaidi, na tunajua wengine wanatuombea bila hata sisi wenyewe kujua. So yeah, tuendelee kupush, yeah.
Asante sana. Yeah, hii ilikuwa ni Student Connect Channel. Tulikuwa leo na Imani Luvanga, miongoni kati ya watangazaji bingwa kabisa wanaofanya vizuri katika upande wa hard news. Endelea kutazama Student Connect. Naitwa Francis Gabriel. Nashukuru kwa kutenga muda wako. Asante sana.